It's a beautiful evening and tunashukuru Mungu, tunashukuru Mungu sana for everything. Is a good God. Jana I saw something trending and into social media, but sometimes inabidi tutumie hekima. Let us use wisdom. Hakuna siku media itashuka chini ya mtu yoyote or hata iwe nini. Mkiona last time a certain media house ilifanya nini? Ili attack, walikuwa wanapigana vita na the president. Mliona walishuka chini? Mm-mm. Reality kwa ground, reality kwa ground, hakuna siku media will go kwa watafuata interest yenu ya any other person. Media inakwanga independent, ikiamua kufanya kitu fulani inafanya kivyake, sawa sawa. So tusidanganyane, tusidanganyane. Let us grow our page. Kuna page yetu pale, to grow that page tufike million million followers, tupate blue badge ya free Facebook, tufike million followers pale following YouTube, hivyo hivyo. Let us grow our own page, unaona, then tutaitumia hiyo to reach so many people. Okay, so tusiwe tunadanganywa tu na vitu kidogo. Actually, I posted it. Kuna watu ambao obvious they'll never understand this thing, wengine wakaongea vile wanataka. The other time I also did the same thing, nikapost before it happened. Today again wameona views imeenda juu, na sasa that is an advantage to them, a very big advantage to them. Okay, a very big advantage to them because you people lazima mview pale. Let us also tukuange tu keen, tusitafute maneno, tukuwe tu very keen. Let us grow our page, tu page yetu ikuwe kubwa, ikuwe na followers wengi pale, eh? Na hapo ndo tutakuwa tuna post hizi main services na watu wengi watatufuata, watu wengi watafanya nini? Watapokea ujumbe. That is my message to you people. Anyway, enjoy your day. Mtu asikasirike, that is part of life. Lakini msizoee kukimbisha maneno na msizoee, eh? Wanasema aje? Wanasema once what? Kiingereza ni ngumu, mniache mimi, eh? At least lazima kuwe na respect. Watu tuwe na watu heshimu pia, watu heshimu bwana, watu heshimu. Si eti mtu ataamua tu siku moja na aseme ya kwamba ameomba msamaha minus kufuta hizo vitu zote na ajeweka prime time. Hii inafaa ikuwe news ya saa 3, hiyo ni prime time. Iwe news ya saa 1, that is prime time. Hapo ndo unapeana apology. Ndio maana wale wa magazeti wakipeana apology, kama walikosea, wanaweka nini? Peji ya kwanza, peji ya kwanza pale. Okay, sasa hizi vitu zingine tuache tu tafadhali. Ah, naona kuna ndugu amesema kwamba imemuuma tena mara ya pili. Isikuume bro, it's part of life, lakini inabidi tujue. Let us tell our people tukuange alert, si ndio? Hakuna siku media itarudi chini. Kama hata rais peke yake pale warudi chini, in fact sasa ndio watapublish another story, another trending thing. Okay, tukue tu.